Sauti ya mtu aliye nyikani, Mwana Malia. Manabii hawa ni mbwa, ni mbwa. Mitume hawa ni mbwa, ni mbwa. Waimbaji hawa wote ni mbwa. Isaya anasema. Wachungaji wamegeuka machawa, waimbaji nao wamegeuka machawa, manabii nao wamegeuka machawa. Serikali ya watumia kufanikisha mipango yake, wanasiasa wawatumia kufanikisha mipango yao. Dunia, dunia, dunia imefika mwisho. Dunia, dunia, dunia imefika mwisho. Manabii wamegeuka kuwa machawa, eh. Wachungaji wamegeuka kuwa machawa, eh. Waimbaji wamegeuka kuwa machawa, eh. Wanasifia viongozi, wanasifia wabunge, hata kama ni pa kukemea, hata kama ni pa kukosoa, wao wanasifia. Hata kama ni pa kukemea, wao wanasifia. Wamegeuka kuwa machawa kwa sababu ya matumbo yao.
Hebu tunaomba.
Wakati wa ujenzi ukiendelea, nitauza nguvu zangu na nitaanza na milioni 100 nitakapo.
Kwa sababu waitwe Ikulu, wao wanasifia. Wale na rais meza moja, wamegeuka machawa, wameacha kazi ya Mungu, wamegeuka machawa, hawalionyi tena taifa, wamegeuka machawa.
Mheshimiwa Rais, bila kupoteza muda wako,
Hata kama kuna makosa,
nakushukuru sana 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 kwa kutupatia usajili rasmi wa kanisa letu.
wachungaji wamegeuka machawa,
Lakini sisi sote WRM tuko nyuma yako Mheshimiwa Rais.
wamegeuka machawa, wamegeuka machawa. Serikali ya watumia, serikali ya watumia, kufanikisha mipango yake, kufanikisha mipango yake. Wanasiasa wa watumia, wanasiasa wa watumia, kufanikisha mipango yao. Ayo, aye. Ikulu, Ikulu, sasa sio patakatifu. Ikulu, Ikulu, sasa sio patakatifu. Wachungaji wanafuata vibunda, manabii wanafuata vibunda, waimbaji wanafuata vibunda. Ilikuja kuwashawishi washirika wao wapigie kula, ilikuja kuwashawishi washirika wao wapigie kula. Rushwa, rushwa, rushwa paka makanisani. Rushwa, rushwa, rushwa paka makanisani. Wachungaji wanapokea rushwa, manabii wanapokea rushwa. Pesa zinatumwa kutoka Ikulu, zinaenda kwenye makanisa makubwa kuwanyamazisha midomo yao. Wakikosea wasionywe, wakikosea wasifiwe. Viongozi wakikosea wasionywe, raisi akikosea asionywe, hata kama hatendi haki asifiwe. Wamegeuka machawa, wameacha kazi ya Mungu, wamegeuka machawa, hawalionyi tena taifa, wamegeuka machawa. Kila Kitu wanasifia, hata kama kuna makosa, kila kitu wanasifia.
Wachungaji wamegeuka machawa, waimbaji wamegeuka machawa, manabii nao wamegeuka machawa, serikali ya watumia
Wamegeuka machawa, sio watumishi wamegeuka machawa, hayo wamegeuka machawa, serikali ya watumia
kufanikisha mipango yake,
fanikisha mipango yake,
wanasiasa wawatumia
siasa wawatumia
kufanikisha mipango yao.
Aye, aye. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Tuko katika nyakati za mwisho, tujihadhari na hawa mitume ambao wamekaa kujipendekeza katika serikali. Kila mikutano wanakuwepo, lakini wanapokaa katika mikutano hiyo ama katika hivyo vikao, hawawezi kusema mabaya ambayo yanaendelea kwa baadhi ya viongozi wao. Viongozi wote ni wazuri, kila anayefanya jambo wao wamekaa kusifia tu. Rais akikosea wanakaa naye wanamsifia tu. Wabunge wakikosea wakikaa naye wanamsifia tu. Kwenye madhabahu zao ni kusifia tu, yaani hawasimamii nafasi ambayo Mungu amewapa, kwa sababu mchungaji au nabii au mtume yeyote kazi yake ni kusimamia haki. Anapomuona rais anakosea, anasimama anamuonya. Anapomuona mbunge amesimama amekosea, anamuonya. Anapomuona mtu yeyote, iwe katika cheo cha namna gani, lazima asimama amuonye. Lakini sasa hivi tunao manabii ambao wamekaa kusifia kwenye mahubiri yao, ni kusifia kwenye mitandao, ni kusifia. Tujiepushe na manabii kama hawa, manabii ambao wamekuwa wamebadilika kuwa machawa.
Manabii hawa ni mbwa, ni mbwa. Mitume hawa ni mbwa, ni mbwa. Waimbaji hawa wote ni mbwa. Isaya anasema